Katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Mtumishi wako Apostle Dr. Nyaga umemuongoza apige magoti na akaachilie sadaka inayofanana na mwezi wa 4. Tunatamka ushindi, tunatamka baraka, tunatamka kupenya ya kwamba this is the year ambapo mambo fulani yanafanyika in his life and ministry, ili andiko likadhibitike ya kwamba walishindana na wewe wakiwa kwa miguu, sasa uko kwa farasi. Watashindanaje na wewe wakiwa kwa miguu na wewe uko kwa farasi? Nikaweka mkono juu ya maisha yako na kudeclare unaenda kupaa na kupaa, na sijasema the sky is your limit, it is beyond that in the name of Jesus Christ. Mungu akakuconnect with the right people in every nation for the glory of his holy name. Nayo nguvu ya maombi na nguvu ya upako ambayo iko ndani ya mifupa wako isiwahi didimia wala kupungua. Mungu akakubariki mtumishi wa Bwana, akakutangulia na akatende maajabu, na yoyote machafu huenda shetani amekupangia in the coming 2 years, yote yameweza kuwa deleted, erased and done away with kwenye haya madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Kama vile hii madhabahu inajulikana dunia nzima kote kote, na waliookoka na wasiookoka, ndivyo itakavyokuwa na maisha yako. We proclaim divine provisions, we proclaim divine prosperity, we proclaim divine connections kwa utukufu wake Bwana. Na Baba, ninaamini after kumwombea kuna wengine watakuja right where I'm standing, wanaweza wakaweka sadaka yao there na hizo baraka zikaambukiza wao. Ninasema ni asante katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen.
Chukua upako kwa jina la Yesu. Chukua upako wa kufanya mambo makubwa, upako wa kufanya yasiyowezekana. Nyota ya pesa, nyota ya kibali itang'aa kazini, itang'aa sokoni, itang'aa kwa biashara, itang'aa kila mahali utaenda. Kwa jina la Bwana wa majeshi, popote utaenda utapokelewa vizuri na utalipwa mema, sio mabaya. Kama unaamini sema yes.